Wanawake wanatakiwa sasa watoke kwenye mila kandamizi ambazo ziliwafanya wanawake wawe hawana uchumi, hawamiliki uchumi. Wanawake leo wanaolia, wanaolalamika, ukiangalia wanachokililia sio kumkosa yule mwanaume ambaye alikuwa na mahusiano naye. Halilii kumisi, sijui ni wanampenda, sijui anacholilia sasa hivi ni matumizi. Matumizi kwa kifupi ni njaa. Analilia kipato, hela hana. Watoto wanahitaji kula, wanahitaji kusoma, wanahitaji kuvaa, wanahitaji, anacholia nacho ni masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo utagundua kwamba kama hawa wanawake wangekuwa wamejengwa, wameandaliwa kujijenga kiuchumi, kujitegemea kiuchumi, kuwa na fursa kubwa ya kiuchumi, wasingekuwa leo wanalialia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ndio huko ninakowapeleka wanawake. Kama hatujafika basi mjue ndio tunakoenda, kwamba lazima sasa mwanamke uwe tayari kujiandaa, ukijua kabisa huyu mwanaume sio Mungu, kwa sababu Mungu peke yake ndio neno lake halibadiliki, habadilishi maneno yake. Mwanadamu ndio leo anageuka geuka. Mwanaume atakwambia leo nakupenda, kesho yuko na wanawake wengine, leo huko amekuzalisha, kazalisha kule, kazalisha kule, yani tafrani. Kwa hiyo ni wakati sasa wanawake tuamke, tuwajenge watoto wetu wa kike kujiandaa mapema, sio vibaya hata kidogo. Yaani zile mila zilizotulelea sisi kuwa tegemezi kwa wanaume tuondokane nazo. Naona mnapingana nazo sana, kwa sababu najua na waelewa, mmeandaliwa hivyo. Kuna wanawake hawajielewi, yani hawaoni jinsi gani ambavyo wanaweza wakajitegemea, lakini ni mifumo iliyotuandaa hivyo, mifumo ya kidunia, mifumo ya kibinadamu. Lakini Biblia yetu imeweka vizuri sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kinachoelezea kwanza kwenye uumbaji wa Mungu, wakati Mungu anasema tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, aende wakatawale dunia, akaitawale dunia. Maana yake wewe hukutakiwa kulia kwa habari ya chakula, hutakiwi kulia kwa habari ya mahitaji yako. Hata kwenye ukija kusoma kwenye Injili, Yesu alikuwa anasema haya yote Baba anajua kwamba tunayahitaji. Kwa hiyo hutakiwi kusumbukia nitavaa nini, nitakula nini, si nitafanya nini. Alimradi umemtafuta, umeutafuta uso wa Mungu na unajua Mungu alikupa vipawa gani, kusudi lako ni nini hapa duniani, badala ya kukaa na kutegemea binadamu, kumtegemea mwanaume. Kwa hiyo mimi bado nitasema nguvu yangu kubwa sasa hivi ni ya kuwaamsha wanawake watoke kwenye mila kandamizi za kuwa tegemezi kwa wanaume, kwa sababu kitendo cha kuachana na mtu, kutofautiana na mtu, alafu bado wewe unamfatafata kwa ajili ya kukupa ugali, kwa ajili ya kukupa chakula, hiyo ni embarrassment, yani ni kujidhalilisha kwa level ya juu sana. Yani huyu mtu mahusiano yenu ya kimapenzi yameisha, lakini wewe uko radhi kuendelea kumtafuta ili akupe chakula. Why? Why? Wakati riziki anagawa Mungu, na tayari neno la Mungu limeshatuambia wakati Mungu anatuumba akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, aende akaitawale dunia, sio akamtawale mwanaume au mwanaume akamtawale mwanamke. Hapana. Soma vizuri huo mstari kuanzia mstari wa 26, 27, 28, umeweka vizuri sana. Sisi wote, yani Mungu aliposema na tumfanye mtu, mtu ni roho ambayo iko ndani ya mwanamke na iko ndani ya mwanaume, na huyo mtu aliletwa hapa duniani ili aitawale dunia, atawale kila kilichopo katika dunia hii, samaki wa baharini, ndege wa angani, sijui nini. Maana yake tuwe na uwezo wa kujilisha, kujitafutia chakula. Unapokuwa na mahusiano na mwanaume na yale mahusiano yenu kimsingi yakavurugika kwa sababu yoyote ile, hatutakiwi kuendelea kufatana fatana kwa sababu ya kuomba chakula, kuomba mahitaji, eti kwa sababu tumezaa. Na huyu mwanaume angekuwa anajua vizuri kusudi lake, hatakiwi kuulizwa habari ya mtoto ambaye anajua alitoka kwenye viuno vyake, ni mbegu zake, ni damu yake. Hatakiwi kuulizwa kwa nini afatwe wakati anajua kabisa mimi nimezaa kiumbe sehemu fulani. Kwa hiyo kama baba mwenye kujitambua kwamba yeye ndio sosi, kwamba huyu mtoto lazima ale, lazima avae, why ufatwe? Lazima kwa nini ufatwe? Sheria labda zikulazimishe lazimishe. Sheria hizi zimekuja kuwekwa baada ya binadamu kutoka kwenye ule ufahamu wake wa kimsingi wa kujua kwamba wewe ni nani na uko hapa duniani kwa kusudi gani na una wajibu gani, una majukumu gani. Kwa hiyo wanawake, mimi sasa mnaweza mkaelewa wapi tunaenda. Kama hatujafika basi huko ndio tunakokwenda. Watoto wetu wa sasa hawa wa kike wanapaswa kujijenga kiuchumi kwa gharama yoyote ile, kwa sababu huo ndio ulinzi wao. Yaani ulinzi wa mwanamke Ni uchumi wake, awe na uwezo wa kufanya anachokitaka kwa gharama zake, kwa pesa zake, right? Maanake atakapokuwa na mtu ambalo wameshindwana matabia ya ana tabia mbovu. Hakuna watu ambao ukiona watu wanasema wametofautiana maanake wana clash. Why ukae na mtu ambaye anakukera? Mwanamke unajua kabisa mwanaume wako ni mshenzi, ana ushenzi wake mwingi tu umepelekea mmeachana. Why ukaanze kumtafuta tafuta kwa ajili ya chakula? Chakula kweli jamani, why? Na una akili, una nguvu. Kwa hiyo mimi harakati zangu, nguvu yangu, sasa hivi inaipeleka zaidi kuamsha wanawake. It's a high time wanawake waamke, watoke kwenye huo ujinga wa kwamba eti ukishatofautiana na mtu bado unatakiwa kuendelea kumfuata hapo makalioni kwa ajili ya kutafuta hela ya kula. Why hela ya kula wakati Mungu ameshakukabidhi dunia? Mungu anasema nimemfanya mtu kwa sura na mfano wangu aende duniani akaitawale dunia. Unajua unapata shida kwa sababu you don't want to use your brain. Mwanaume wako au mwanaume ambaye unakimbizana naye akupe hela, yeye ameamua kutumia brain yake. Hana kitu, hana maajabu jamani. Wote tunaumbwa hapa duniani, tunakuja empty, empty like empty, hakuna mwenye chochote. Kila anayepata chochote ni yule ambaye amepata ufahamu akagundua kwamba kumbe Mungu alimpa asset kubwa sana ambayo ni akili yake. Akaamua kujaza vitu vya maana vya thamani kwenye akili yake, maarifa. Suleiman aliomba maarifa, hekima, right? Understanding. Sasa ukishakuwa nayo hii, ukishaingiza vitu vya maana humu, maana yake you don't need to beg anyone. Huhitaji kumwomba yeyote kwa ajili ya kula, kwa ajili ya kuvaa, kwa ajili ya kufanya mambo yako. The only mtu ambaye unatakiwa kumwomba, yani pekee pekee wa kuabudiwa, wa kuombwa na wa kufanyiwa everything ni Mungu wetu. Only Mungu ndio wa kumuomba, lakini hawa wengine huku duniani hakuna. Hakuna. Wewe mwenyewe umepewa kila alichopewa. Maana yake wewe hujatumia vizuri alichopewa mwenzio, na wewe unacho, na wewe cha kwako hutaki kutumia, which is akili. Akili zetu ndio zinatusaidia kujenga skills na gift na kujua nini tunacho ili tuweze kuishi. Baraka tumepewa wote kabisa. So hicho ndio ninachotaka kuambia wanawake kwamba kwa kweli kuendelea kutafuta sijui kukimbizana na hawa watu walee watoto wakati wao wenyewe walishaondoka kwenye ufahamu wao. Kitendo cha mtu kuto kujua kwamba anapaswa kulea watoto, kwanza ni mtu ambaye yuko mbali sana na Mungu, yuko mbali. Ogopa, ogopa, kwa sababu binadamu sisi jinsi tulivyoumbwa na Mungu tunatakiwa nambari moja, kila binadamu awe mwanamke awe mwanaume, namba moja, Mungu ndio unakuwa una mahusiano naye. Ukiweza kuwa na mahusiano na Mungu, utakuwa na mahusiano mazuri na binadamu mwenzio. That is where hata kama mmetofautiana kimahusiano, majukumu yako ya msingi kama baba, kama mama yatabaki pale, kwa sababu wale ni watoto wako, hakuna namna mnaweza mkawafuta. Kwa hiyo sasa, ili uwe na hiyo hekima, lazima uwe unamjua Mungu vizuri, lazima uwe una upendo na Mungu wako, otherwise utakuwa wewe umeamua kumtumikia shetani na atakusumbua tu. Wewe utakimbizana na shetani ambaye amevaa ambaye shetani peke yao yani hawana ruhusa ya kuishi duniani, kwa sababu sisi binadamu tu ndio Mungu ametupa kuishi hapa. Kwa hiyo mwanadamu ndio anampa ruhusa shetani kuishi ndani ya mwili wake, kwa sababu anakubali kutenda matendo yake mabaya. Ndio huyo mtu amezaa hataki kulea watoto, ni ushetani. Wewe watoto uliowaleta duniani hutaki kuwalea, si shetani wewe? Ni nani? Unashindana eti mnashindana nini? Unataka kumkomoa mamake ili iweje? Wewe you are a father, umepata cheo kikubwa sana. Baba amepewa nafasi kubwa ya heshima, lakini usipoitambua unakuwa ni shetani tu, you are demonic kama demonic wengine. So we, nasikitika kusema kuna wanaume wengi wamekubali kutumika na mashetani, right? Badala ya roho ambayo Mungu amewapa kuihuisha na neno la Mungu na kufuata maagizo ya Mungu, wameamua kutumikia miungu. Na miungu ni ngono. Wanaume wamekuwa washenzi wengi, mangono, maseksi hayo, mapono, manini, yani ndio miungu yao ya. Na wengi mahusiano mengi unafikiri yanaharibika kwa nini? Number one, ngono, usherati umeandikwa sana kwenye Biblia.
Kwa hiyo yule ndio Mungu wako, yani ngono ndio Mungu wako, ndio unayemwabudu. Uko tayari kuvunja ndoa yako, kuvunja mahusiano yako kwa ajili ya nini? Na kujifariji kwamba hakuna mwanaume ambaye anaweza kukaa na mwanamke mmoja. That is the evil, evil spirit, demonic, ni mapepo, pepos, hao ndio wamepelekea haya matatizo yote. Sasa wanawake, mtaendelea kukimbizana na hao watu kwa kweli. Build your life. Yaani uwezo wa kutawala dunia Mungu alishakupa kutoka kwenye Biblia. Nenda rudi kasome tena Biblia yako vizuri. Mungu alipokuumba alisema uje dunia hii ukaitawale dunia. Sasa use your brain, tumia akili yako vizuri. Hujatumia tu akili. Ukitumia akili unapata kila kitu. So that is my take and that is my focus now. Wanawake kuacha kuwategemea wanaume, kutegemea binadamu. Amelaaniwa mtegemea binadamu. Ukiachana na mtu move on. Chakula ni nini? Eh? Unahangaika na mtu akupe chakula? Are you serious? Eh? Huwezi kutafuta chakula? Hatutoke huko jamani. Najua wanawake wengi wamekwama hapo kwa sababu ya mifumo ambayo iliwajenga hivyo, lakini nguvu kubwa sasa hivi binafsi ni ya kuwatoa hapo wanawake. Toka huko. Una uwezo wa kutafuta chakula chako, nguo zako, mavazi yako, utakapolala, unao uwezo. Mnakutana na mtu, mna join pamoja kuendeleza maisha, lakini sio unatafuta mtu ili akulishe. No, no way. Ndio hiyo, akikuacha unaanza kurukaruka, unaanza kukimbia kimbia kwa sababu haujui sasa uende wapi. Hiyo yote ni kwa sababu ya mafundisho mabovu tuliopewa na mila na tamaduni ya kuolewa na baba yako. Maanake baba yako ni mtu ambaye anakulea, anakupa chakula, anakutunza. Kuolewa, badala ya kuolewa na partner ambaye mnashirikiana maisha, msaidizi, wewe unatafuta baba, utafuti baba, unatafuta bosi. Bosi manake ndio hivyo, anakuprovidea wewe tu ni ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee. That is not life. Hiyo sio maisha yenye kubalance, hiyo sio ndoa. Hayo ni mahusiano ya either bosi na mfanyakazi wake au baba na mtoto wake. Culture yetu imewajenga wanawake hivyo, kutafuta waume ambao ni wababa au waume ambao ni mabosi. What is